Usipekuliwe nyumbani kwako kama hakuna kiongozi wa mtaa. Kwa nini? Kwa sababu anapokuwepo kiongozi wa mtaa pale unapokwenda kupekua nyumbani kwako, yule mtu kisheria tunamuita a neutral person. Sio mtuhumiwa, sio wewe, wala sio anayekutuhumu ambao ni maaskari wamekuja kukagua.
Sio kule. Okay.
Yeye ni mtu wa katikati. Kwa hiyo tunaamini yule jicho lake linaweza likawa la haki zaidi kuliko nyinyi wawili. Yapo yale mapekuzi ambayo yanafanyika usiku. Mtu amelala kwake, wanakuja wanamgongea, sisi ni askari kutoka kituo cha fulani tunataka tukufungulie. Waulize tu, mna kiongozi wa mtaa? Kama hakuna kiongozi wa mtaa, usifungue mlango. Sawa. Kiongozi wa mtaa amejitambulisha, unamjua, ni mjumbe, ni nani nani, fungua mlango au watu waweze kuingia. Hiyo ni haki ya kwanza. Haki ya pili kwenye swala la ukaguzi. Kwa mfano mtu amekuja nyumbani kwako, sheria inavyosema, wakija askari wanne na wengine ambao watakuwa wamekuja nao, mkishaingia ndani kwako, tunaongelea sheria, wakishafika pale mlangoni kwako kuwafungulia wakaingia ndani, mnatakiwa kufunga mlango. Kama kuna waliobaki nje wasiingie tena ndani mpaka mtakapokuwa mmemaliza huko ndani.
Okay.
Kwa hiyo mnapoingia, kwa mfano wamekuja wanne, wawili wanataka kubaki nje labda kuangalia usalama. Yes, it's a good thing.
Okay.
Lakini wasije tena wakaingia mle ndani. Mkishaingia mle ndani mnatakiwa mfunge mlango, asiingie mtu mle ndani.
Okay.
Mnapoingia ndani, mle ndani, mnaanza kufanya upekuzi. Wale wote mlioingia ndani, kama nyumba ina vyumba vitatu, sawa? Ile sehemu ambako mnaingia, mnatakiwa muingie nyote, asibaki mtu yoyote nyuma.
Okay.
Isiwe kwamba watatu mmeingia chumbani, mmoja amebaki sebuleni. Hapana, mshavunja utaratibu wa search.
Haitakiwi hiyo.
Na wewe usikubali hicho kitu. Sijui wawili wameingia bafuni, wengine wameingia chumba kingine. Hapana. Kama mko wanne watatu ndani mmeingia wote.
Mnaenda wote.
Mkiingia chumba kimoja ni nyote, mkitoka ni nyote. Mkienda sebuleni ni nyote, mkitoka ni nyote, mkiingia bafuni ni nyote. Hiyo ni kuzuia swala la upandikizaji. Usije ukapandikizwa kitu chochote ndani.